Hapa kwako sasa hivi kumekuwa hata kashangaa kuna simba hapa, na hizi anasemaga zikilala hivi simba anakuja.
Manyasi. Eh, ah, Simba hawezi kulala bwana.
Na huu mjengo wako ni
Eh, huu ndio wa kwetu, lakini hela imetuishia hapa. Ndio tulikuwa tunasikilizia kidogo tumalizie malizie.
kweli kweli, shemeji ana hela kweli, shemeji ana hela. Da, sema sasa bwana, mimi bwana kwa kuwa tujaonana muda mrefu hivi, ehe, nimekuja hapa ni da na shida moja nzito sana inanielemea kifuani, yaani kama kifua yani nimekiweka kama mawe hivi, kama kilo kama 1,000 hivi, kilo 1,000 sawasawa kama na 100,000 ya Kitanzania.
Kwa nini? Eh, ndio. Mm,
Eh, yaani hapa mimi bwana, shida yangu kubwa nipate 100,000.
100,000. Kwa lini sasa?
Eh, laki moja, 100,000 hiyo mimi hata kwa leo kama unayo fresh, kwa sababu ujue nimezunguka kwa wana, nilienda kwa mwanangu mmoja anaitwa Kusmata. Eh, nikamwambia bwana niazime hela, akamwambia da, kwa sasa hivi sina ile, nivumilie vumilie. Nikaenda nikaongea na mwanangu mmoja anaimba imba, huyo anaitwa Fami, anapiga sana show show zake huko kwenye mabaa mabaa, akaniambia bwana, sasa hivi mimi sijapata show, ningepata show mimi ningekupa. Nikaongea na mwanangu mwingine yuko saluni hapo ananyoanyoa na madevu hivi, anaitwa Uncle Musa. Eh, yule naye nimeongea naye akamwambia da, mwanangu nimetoka kutoa hela ni jana tu da. Nikaona hii kweli noma sasa hii. Hii noma hii.
Mm.
Nikasema hapa mtu wa mwisho nani? Eh, mtu wa mwisho ndugu yangu hapa. Nikasema ngoja nijitupe kwa sisteri pale, niende nikamwelekeze. Sasa unajua hata kama dada hiari bwana, nakuchukulia kama dada yangu wa kweli. Kwa hiyo shida ninazokuwa nazo lazima nije nikwambie.
Sasa mhm, haina shida, ila sasa
Eh. Na hata mwanangu wa kusmata naye niliongea naye, naye aliniambia hivyo hivyo, hela ninayo, sema na mipango nayo. Nikamwambia basi fresh, kwa sababu mimi nia yangu umeona, kwanza mimi nia yangu niende pale Vingunguti pale nikaweke meza pale, sawa, nichome nyama.
hela haiwezi kukosa mipango. Mm. Mhm. Hilo utakuwa umefanya jambo la msingi sana, kwa sababu kukaa bure sio sawa na mtembea bure.
Eh, ndio maana nikasema sasa na mtembea bure anaweza akajikwaa.
Kwa hiyo unavyotoka ndivyo unavyopata. Kwa hiyo usichelewe kunirudishia ndugu yangu, bila kuamini naenda kukupa,
Ah. Ah, ah, yaani kwenye swala la kurudisha hivi hela mi nipo niko chapter.
isiwe tena mambo ya kuzungushana nini, mimi nakupa.
Ah, mna yaani mimi waulize watu wote niliwahi kuwakopa, lazima niwarudishie hela zao mapema. Sijawahi kulemba hela hata siku moja.
Eh,
Yaani mi nikikopaga hela narudishiwa hela, kwa sababu mi hela zangu nyingi za miradi miradi.
mimi naenda kukupa sasa hivi 100,000 nakupa.
Ah,
Eh,
Eh, bora nimekuona. Zama, huyu unamjua huyu vizuri?
eh, huyu kijana wetu hapa mtaani, family friend,
sister huyo, sister yangu wa hiari. Wewe kwani wewe unamjua?
kafanyaje? Namjua yeye, shoga yangu.
KEVOO.
Haki ya Mungu.
Yaani leo hunikimbii.
Huyu shoga yako kweli au uliwasiliana naye tu aje kwa sababu mi nimekuja?
Ah, hapana, sijasema. Si unaona hata simu iko ndani, na hata hapa nilikuwa nainuka naenda kukufuatia tu hela ndani, simu iko ndani.
Ah,
Zama, nisikilize. Huyu alinifuata akaniambiaje?
Ehe.
yaani umesikia?
Oh sister, hey!
Yaani huyu si unajuana naye, ngoja kwanza nikueleze.
Namjua.
Umeona huyu?
Ngoja msikize kwanza, anataka kusema nini yeye kwanza.
Huyu ni yaani huyu nilikuta, yaani huyu mimi ananijua juu juu tu, sio kwamba ananifahamu sana, yaani juu juu.
Unajua kuongea sana eh?
Ah, ah, basi
Huyu alinifuata, bwana, mimi dada nina shida.
Mhm.
nikamwambia nina njaa, nahitaji kula, alinisaidia kanipa chakula nikala pale.
Mm.
Tulia. Ah, pikipiki yangu imekamatwa, natakiwa niende nikaigomboe ile pikipiki, na kama unavyojua mimi siwezi kula bila kubeba vichwa
Mm. Mm.
Au mi ngoja niende, tutaongea.
viwili vitatu. Wewe bila kubeba vichwa viwili vitatu sijui nini,
Wewe si utanitumia mi kwenye simu?
Ah, sasa bwana nikupe kabisa.
umeona?
Ah, ngoja nani.
Wewe subiri, naomba niazime shilingi ngapi?
Mm.
Yeah.
150,000. Mimi haipiti hata jioni, yaani ikifika tu jioni jua halijazama, mimi dada nakuletea pesa yako. Nikishatoa tu ile pikipiki kule polisi, nakuletea pesa yako.
Hey!
Hivi ninavyokuambia mwezi unaisha, pita hapa, kila tukikutana akiniona yule anapita kushoto, yule anapita kulia, yule anapita hivi.
Mama.
Sasa nimeshukuru kuja kumkuta hapa tena, na wewe sija kakutapeli.
Yaani yaani huyu
Ah, ndo nilikuwa nainuka hapa nikamkopesha hiyo 100,000.
Kumekucha
Ananiambia hata siwezi kukucheleweshea we dada yangu nini nini. Ndo nilikuwa nishapewa porojo hapa, nilikuwa nainuka.
dada, ulikuwa unatapeliwa mchana
yaani
Ah, Bongo Dar es Salaam.
kweupe.
yaani huyu yaani umesikia sister, huyu mimi anifahamu.
Hivyo hata wewe.
Ila tu ameamua kuja kuongea tu block nini,
Lakini naye
Kevo, subiri.
kwa sababu
ulimkopa.
Pesa yangu unayo huna? Unataka nikubadilikie?
Kwani wewe umeshindwa kuniona mimi hata barabarani tukaongea eh?
Mara ngapi unanikimbia? Mara ngapi unanikimbia?
Ngoja niongee na swali.
Mara ngapi unanikimbia?
Ah, nakukimbia vipi? Nakukimbia vipi wakati sina hela mimi nafanya nini? Sasa si ndo naweka michongo yangu saa nije nikurudishie hela yako.
Kwa mimi ndo ulikuwa unachukua hela yangu mimi upelekee huyu.
Ah ah.
Mimi tena ungenipa mwaka kesho kutwa.
Ah, yaani sio kwamba nampelekea huyu, hapana.
Ah, vibaya hivyo.
Ngoja kwa wewe, ngoja nisawazishane naye. Umeona sasa nimekosa hela mtaji.
Kwa hiyo kama umekosa hela mtaji, ulikuwa unachukua hela mtaji, ulikuwa unataka kumtapeli dada wa watu. Ulikuwa unataka kumtapeli kwa sababu kaa hapa hapa,
Huwezi
Ngoja
kwa sababu kama wewe umenitapeli mimi nini?
kutafuta deni kuhamisha kwenye deni.
Umenitapeli mimi leo hii umekuja
Eh,
nisikize, nisikize nani.
kuchukua hela hapa, mtaa mzima utajikuta watu wote wadada wa mtaa, wewe unachukua hela zao.
Basi sawa
nisikilize.
Zama, mimi kama utanitumia wewe nitumie tu.
Hapana, haiwezekani kiivo.
Mimi basi acha tu niende.
Huyu kama huyu hujamlipa mimi utanilipa ndugu yangu.
Bora
Ndo hapo kwa kukuta, ningekupa mimi sasa hivi ya kwangu mimi ungekuwa ushamlipa udada umemalizana naye.
na ndugu yangu hapa nilipo, unyanyuki bila pesa yangu,
Nini? Hmm.
Eh,
la sivyo utaondoka na boksa na kuvua kila kitu hapa.
eh, eh.
Hata ukimvua vifiki laki na nusu, lakini ndo hivyo tena.
Nataka pesa yangu baba, la sivyo polisi inakuhusu.
Alifai lakini la pumbaza.
Sawa?
Huyu akumpeleka sio kumwangalia.
Nataka hela yangu Kevo, leo nataka pesa yangu. Sitaki uniambie la heri wala la shari, sitaki chochote.
Kwani wewe unamfahamu
Namjua ndio.
shoga yako?
Eh.
Wewe hujampigia simu aje hapa?
Naomba pesa yangu
Sijampigia simu.
Nimeisha,
baba, naomba pesa yangu. Sicheki na nyani,
nimeisha. Ngoja basi, umesikia nani?
Nisikilize, kama una hata kidogo nipunguzie basi.
We au ah, ngoja basi, ngoja basi.
Watu watajaa hapa.
We hapa sasa hivi sasa, sister, usitaki kusaidie. Ngoja, umesikia? Mimi hapa kiukweli, nipe 2 days, yaani 2 days, leo kesho, mi hela nakupa kweli.
hakuna cha 2 days hapa. Ile uliniambia jioni.
Ngoja kwanza nipate hela huku, ngoja kwanza nipate hela huku.
Bora leo umeniambia 2 days, ile uliniambia jioni.
Umesikia? Sipo ndani, wewe nije niletee. Ngoja kwanza
Hapana,
Uongo bwana, kaivo uongo.
nipate hela, alafu hiyo hela mimi ndo najua naifanya nini na kurudishia hela yako. Sasa unavyofanya hivyo, mimi sitopata hasa hela mimi. Nipe 2
mwezi
Haiwezekani.
days, nipe 2 days,
iliisha. Kama una mpe hela.
Ah, kwa kweli hela sina.
2 days. Nani sister nije, yaani uhakika, yaani mimi katika watu wanaonikopeshaga sijai kumbabaisha mtu hata siku moja.
Huyo
Mimi umeshanibabisha mwezi mzima, deni langu limefika.
Ah,
Hujai kumbabaisha mtu kwa vipi wakati tayari deni langu limesha?
nani ah, ngoja
Baba, unaenda polisi. Mimi siwezi.
beba
basi kwanza, ngoja basi kwanza,
Nini nini
peleka, mi hela sina mwenzangu.
ah, ngoja basi kwanza.
Kiivo haiwezekani.
nini
Umesikia zama?
Kevo mi sina hela.
Ngoja basi kwanza, umesikia hivyo unakosea sasa, hivyo
nini?
Malizana naye, malizana na huyu.
unakosea. Yaani umeona hata
Ukichukua mimi ndo utaenda kuweka msingi, kwa sababu ukichukua kwangu mimi unaenda kulipa deni, mi utanipa lini hela yangu?
ah, yaani umeona, yaani hata haki za binadamu umeona. Ah, sasa sikiza basi, haki ya binadamu wenyewe haiwezi kukubali mwanamume mmoja akakamatwa na wanawake wawili hivi kweli?
Ehe, ehe.
Haki ya binadamu inaweza katendea haki?
Ah, ah, la msingi tu umlipe
Ngoja basi, usilete ubabe. Mi hela si nimekwambia 2 days,
Nasemaje? Mhe, mweke vitu vyake.
karatasi sijui za madeni.
Huyu simuachi leo polisi.
2 days.
Utanilipa huko kwa sababu pesa yangu kutoa utaki.
Umesikia zangu? Ngoja basi nimwelezee.
Mi hela sina ndugu yangu, wewe nenda malizana naye kwanza. Huyu ukishamlipa, ukinikopa mimi, ukienda kuweka meza utakuwa na uhakika kunilipa, lakini mimi utakuwa huna uhakika wa kunilipa.
Naomba hela yangu baba, twende.
Itakuwa na mimi tena tunapelekana polisi, utamlipa nani?
Utaenda kunilipa
Ah, kwa ndo naenda.
Sisi wote tukiwa tunakudai,
polisi.
Ah, sasa
Naomba please, pesa yangu nataka.
sisi wote tukiwa tunakudai, nani utamlipa?
Ukitaka nikupeleke huko, naomba hela yangu.
Mpe hata nusu
2 days,
2
basi umalizane naye.
2 days.
days sitaki. Sasa hivi nataka hela yangu.
Ah, 2 days.
Nataka sasa hivi pesa yangu.
Basi twende utuo, wewe twende utuo. Mimi ngoja tu nikale chakula cha bure. Twende, wewe twende.
Polisi baba.
Eh, twende. Mimi hela sina. Ah, eh.
Makumbo.